Katika historia ndefu ya simulizi za kidini na kijamii, jina Lilith limekuwa chanzo cha mjadala mkubwa. Lilith anayejulikana katika maandiko ya Kiapokrifa na hadithi za Kiyahudi, mara nyingine hutajwa kama mke wa kwanza wa Adamu kabla ya Hawa. Je, kuna ukweli wowote kwenye simulizi hii? Na kwa nini Biblia haimtaji moja kwa moja? Makala hii itaeleza chimbuko la hadithi za Lilith kwa kina, ikilinganishwa na simulizi ya Hawa au Eva, na kuelezea kwa nini Biblia haimzungumzi Lilith. Hadithi ya Lilith hutoka zaidi katika maandiko ya Kiyahudi ya Kiapokrifa, hasa yale ya alfabeti ya Beni Sira, maandiko yaliyoandikwa kati ya karne ya 8 na 10 kabla ya Kristo. Kwa mujibu wa simulizi ya maandiko haya ni kwamba Lilith aliumbwa pamoja na Adamu, tofauti na Eva ambaye aliumbwa kutoka kwenye ubavu wa Adamu. Lilith alidai kuwa sawa na Adamu kwa kila hali. Alikataa kumnyenyekea hasa katika masuala ya kijinsia, akisisitiza kuwa walikuwa sawa kwa sababu walitokana na chanzo kimoja cha uumbaji. Tatu, namna alivyoondoka Edeni. Baada ya migogoro ya mara kwa mara na Adamu, Lilith alikimbilia nyikani ili kupata uhuru wake, huku akitaja jina takatifu la Mwenyezi Mungu Tetragrammaton ili kujinusuru. Maandiko hayo yanasema Mungu aliwatuma malaika watatu, wa kwanza anaitwa Senoi, wa pili Sansenoi, na watatu Semangelof ili kumrudisha Lilith Edeni. Lakini alikataa katakata. Lilith aliweka masharti kwamba hataweza kurudi isipokuwa apewe uhuru wake wa kiroho na kijinsia. Kwa kukataa huko alipewa onyo na malaika hao kwamba kwa kukataa kurudi Edeni angeweza kushambuliwa na viumbe wengine wa kiroho au kulaaniwa. Kwa mujibu wa hadithi hizo ni kwamba kila siku watoto 100 wa Lilith wangekufa kama adhabu ya kuasi dhidi ya mpango wa Mungu. Lilith naye alikubaliana kuwa hataharibu watoto au kuwadhuru ikiwa wataivaa hirizi maalumu yenye majina ya malaika watatu. Kama adhabu, watoto wake wote wa kiroho waliuliwa kila siku, na kaanza kuhusishwa na pepo wa usiku, hasa anayewadhuru watoto wachanga. Sasa baada ya kuangalia hadithi za Kiapokrifa, tuangalie simulizi ya Hawa katika Biblia. Katika Biblia Takatifu, Hawa ndiye mwanamke wa kwanza aliyeumbwa kutoka kwenye ubavu wa Adamu. Huyu sasa ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu. Ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Mwanzo 2 mstari wa 23. Hawa aliumbwa kama mshirika wa Adamu baada ya Mungu kuona kwamba si vizuri mtu huyu awe peke yake. Mwanzo 2 mstari wa 18. Simulizi ya Hawa inalenga kuonyesha mshikamano wa kijinsia na ndoa kama mpango wa kiroho wa Mungu kwa binadamu. Tofauti na hadithi ya Lilith, Hawa hakuhusishwa na mgogoro wa mamlaka mwanzoni, bali alionekana kama sehemu muhimu ya mpango wa Mungu kwa binadamu. Hata hivyo, baada ya kula tunda lililokatazwa, Hawa aliwajibika pamoja na Adamu kwa kuanzisha dhambi mpya ya asili kwa binadamu. Swali ni je, Lilith alikuwa mwanamke wa kwanza wa Adamu? Hoja kwamba Lilith alikuwa mke wa kwanza wa Adamu inategemea maandiko ya nje ya Biblia, hasa kutoka alfabeti ya Beni Sira na maandiko ya Kabala kama nilivyoeleza awali. Katika maandiko haya Lilith alionekana kama kiumbe anayewakilisha na kupigania usawa wa kijinsia na uhuru kwa binadamu, lakini pia hofu na uasi dhidi ya mpango wa kimungu. Simulizi ya Lilith inaonyesha kwamba Mungu aliumba binadamu wa kike na wa kiume kwa usawa wa nyenzo za uumbaji, lakini tofauti za kimajukumu zilileta mgogoro.
Mungu kisha alimuumba Hawa kama suluhisho, akimtoa Adamu sehemu ya mwili wake ili kudumisha mshikamano wa kijinsia bila migogoro ya mamlaka. Hivyo basi, kwa kutazama vyanzo vya hadithi hii ya Lilithi, na kwamba hadithi ya Lilithi haimo katika maandiko ya awali ya Kiebrania wala Agano Jipya, na ambayo ilijitokeza baadaye sana katika maandiko ya Midrashi na Apokrifa, ambayo hayakuchukuliwa kwa sehemu ya maandiko rasmi ya dini za Kiyahudi na Kikristo. Swali lingine, je, kuna rejea nyingine za Lilithi? Ingawa kitabu cha Henoko hakimtaji Lilithi. Je, Lilithi anazungumziwa pia katika vitabu vingine ikiwemo kitabu cha Henoko? Jibu: hapana. Kitabu cha Henoko hakizungumzii moja kwa moja swala la mke wa kwanza wa Adamu, wala halihusishi hadithi ya Lilithi. Kitabu hiki ni maandishi ya kiapokrifa yanayozingatia zaidi masuala ya malaika walioasi, yani Watchers, Nephilim, hukumu ya kiungu na unabii wa mwisho wa dunia. Hata hivyo, hadithi ya Lilithi haipo ndani ya kitabu cha Henoko, bali inatokana na maandiko mengine ya Kiyahudi kama ambavyo nilitangulia kuyaeleza hapo awali. Je, kuna rejea nyingine za Lilithi? Ingawa Biblia wala kitabu cha Henoko hakimtaji Lilithi, hadithi zake zinaweza kupatikana katika maandiko ya Kiyahudi kama vile Talmudi ya Babilonia, ambapo Lilithi hutajwa mara chache kama roho wa usiku. Lakini pia Zohar, maandishi ya Kabbalah ambayo yanamtaja Lilithi kama sehemu za hadithi za fumbo la kiroho. Lakini pia kwenye baadhi ya maandishi ya Midrash, baadhi ya marejeo ya Lilithi hutokea hapa, lakini si kwa undani sana. Kwa kifupi, hadithi hizi ziliibuka baada ya maandiko ya Kiebrania, tena baadaye sana. Na ndiyo maana hazikujumuishwa katika Biblia ya Kikristo wala ya Kiyahudi ya kawaida. Na hii ni tafakari ya kauli ya Adamu, ya kwamba aliposema huyu sasa ni mfupa wa mifupa yangu. Hii inaonyesha mshangao wake kwa sababu Hawa alikuwa tofauti kabisa na viumbe wengine walioumbwa kabla yake. Katika Mwanzo 2 mstari wa 19 mpaka 20, Adamu alipewa jukumu la kuwatambua wanyama wote, lakini hakupata msaidizi wa kufanana naye. Kauli yake inaonyesha furaha ya kupata mwenza wa kipekee na sio furaha baada ya usaliti wa Lilithi. Lakini pia kuna hoja kwamba Mungu aliumba viumbe wengine wote jinsi mbili, yani jike na dume. Lakini kwa nini kwa binadamu alianza kumuumba Adamu na kisha akaja kumuumba mwanamke? Ni kwamba ilikuwaje au alisahau? Lakini kabla sijajibu swali hilo, naomba kwanza tuingie katika kitabu cha Mwanzo. Tuanze na Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka 27. Mungu alisema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama na dunia yote. Baadaye maandiko yanasisitiza, Mungu akawaumba mwanaume na mwanamke akawaumba. Simulizi hii inaonyesha kwamba Mungu aliwaumba mwanadamu katika jinsi mbili, mwanaume na mwanamke, na wote walikuwa sawa kwa sura ya Mungu. Hata hivyo, Mwanzo 2 mstari wa 7 na mstari wa 18 mpaka 23 unaelezea kwa undani jinsi uumbaji huo ulivyofanyika, ambapo Mungu alimuumba Adamu kwanza kutoka mavumbi ya ardhi. Baadaye Mungu aliona kuwa haikuwa vyema kwa Adamu kuwa peke yake. Akaamua kumuumba msaidizi wa kufanana naye ambaye ni Hawa. Hii ndipo linakuja swali la kwa nini Mungu hakuwaumba wote wawili mara moja kama viumbe wengine. Sababu zinazotolewa kwa uumbaji wa mwanaume kwanza, moja ni kuonyesha utaratibu wa kimajukumu. Katika simulizi hii, Mungu alimuumba Adamu kwanza ili kuonyesha nafasi yake kama kiongozi wa kwanza wa wanadamu.
Adamu alipewa jukumu la kutawala viumbe wengine na kuwapangia majina. Mwanzo 2 mstari wa 19 mpaka wa 20. Mwanamke Hawa aliumbwa baadaye kama msaidizi wa Adamu, ambaye si nafasi ya chini bali msaidizi anayekamilisha na kushirikiana naye. 2. Kuonyesha haja ya ushirikiano. Mungu alimwacha Adamu awe peke yake kwa muda ili aelewe kwamba hakuwa kamili bila mwenza. Maandiko yanabainisha kwamba haikuwa vyema kwa mtu kuwa peke yake. Mwanzo 2 mstari wa 18. Hii inasisitiza umuhimu wa ushirikiano na mahusiano katika mpango wa Mungu. Lakini hii pia ilitoa nafasi kwa Adamu kumthamini mke wake alipokuja, kwa sababu alielewa thamani ya kuwa na mshirika wa kipekee. Tatu, kutofautisha binadamu na viumbe wengine. Kwa viumbe wengine Mungu aliumba jinsi mbili mara moja, ili kuhakikisha uzazi na kuendeleza aina zao. Lakini kwa binadamu Mungu alifanya uumbaji wa hatua mbili, akiweka msingi wa uhusiano wa kipekee wa kijinsia unaotegemea upendo, ushirikiano na umoja. Hii inadhihirishwa na kauli ya Adamu alipomwona Hawa. Huyu sasa ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu. Ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Mwanzo 2 mstari wa 23. Hivyo basi, katika muktadha wa Kikristo, mwanaume na mwanamke walioumbwa kwa utaratibu huu wanadhihirisha jinsi Mungu alivyokusudia uwiano katika ndoa na familia. Lakini pia mwanzo wa Adamu akiwa peke yake ni mfano wa hali ya mwanadamu bila Mungu. Haja ya uhusiano wa karibu na msaidizi ambaye ni Mungu inaonyeshwa kupitia uumbaji wa Hawa. Mwisho, Mungu alimuumba Adamu kwanza na Hawa baadaye, si kwa sababu ya ukosefu wa uwezo, bali kwa makusudi ya kuonyesha umuhimu wa ushirikiano wa kijinsia, kuweka msingi wa mahusiano ya wanadamu kama ya kipekee ikilinganishwa na viumbe wengine. Lakini pia kutofautisha binadamu kwa nafasi zao za kijamii, kiroho na jukumu la kushirikiana katika maisha. Na hadithi ya Lilithi ni kutoka katika alfabeti ya Benisira tu, na hivyo si sehemu ya Biblia ya Kiebrania au Kikristo ambazo tunazitumia mpaka leo hii. Hivyo basi, kwa muktadha huu, mke wa kwanza wa Adamu ni Hawa. Hao wengine ni uzushi na mafotokopi tu, ogopa matapeli. Mimi naitwa Ananias Edgar.